Naam, nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana, hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kubwa zaidi ambazo zinaruka kupitia hapa hapa Icon TV, na hii ni nyingine pia, na leo nipo na mwenyekiti wa vijana kupitia baraza la vijana la Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo tuko naye leo hapa John Pambalu. Kikubwa zaidi tushai kuzungumza huko nyuma mambo mengi na bado tunaendelea kuzungumza naye kwa ujumla. Muda mrefu umepita sijapata fursa pia kuzungumza naye, kwa hiyo leo amekubali pia kukaa na sisi na tuna mambo mengi ambayo tunakwenda pia kuyazungumza. Lakini wewe umezungumza kwamba mlikuwa mnastahili kupewa viti zaidi ya vile, na it means kwamba mlikuwa mnastahili kupata wabunge zaidi wa wale, lakini pia mlikuwa mnastahili kupata ruzuku zaidi ya hiyo ambayo ulikuwa mmeitaja. Wabunge 19 wako bungeni, so long as nyinyi mmewakataa, mpaka sasa hivi wako bungeni wanaendelea.
Hiyo haiko upande wetu. Upande wetu sisi tumewajibisha watu wetu, na katiba yetu inasema mtu ataingia bungeni akitokana na chama, kwamba mbunge atakuwa bungeni atokana na chama, na atapoteza sifa za kuwa mbunge akitimliwa na chama chake. Sasa leo hii wale watu wako bungeni, hiyo ni kesi ya serikali. Hiyo ni kwa namna gani serikali iko corrupt. Yani inaonyesha namna gani ambavyo serikali ya Tanzania ilivyo very corrupt, kwamba watu wanaweza wakawa wamefukuzwa na chama chao, alafu serikali ikaendelea kuwang'ang'ania kwamba wabaki bungeni ili kuwafichia aibu ya kuvuruga uchaguzi wa mwaka 2020, waonekane eti kuna wapinzani ndani ya bunge. Tena wasivyokuwa na aibu, wamewapa platform za kuwakilisha nchi katika mabunge mbalimbali huko duniani ili waudanganye ulimwengu kwamba eti kuna demokrasia Tanzania. Ulimwengu wa sasa unaelewa sana kile kinachotokea Tanzania. Kwa hiyo haya mambo ya hawa watu 19 kuendelea kubaki bungeni, hiyo ni ishara kuonyesha namna gani ambavyo serikali iko corrupt, kama ambavyo umeona CAG sasa ameeleza ma corruption mengi zaidi, na nategemea kwenye ripoti ya mwakani hawa 19 wataapia kwenye ripoti ya CAG kwamba nchi imepoteza fedha kwa kuwalipa watu ambao sio wabunge, ili tu waweze kudanganya ulimwengu kwamba kuna demokrasia Tanzania.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.